Mapema wiki hii Big Boss wa Maybach Music, I'm talking about Rick Ross, ladies and gentlemen, Mwamba alionyesha kuwa interested na kusambaza album ya mtu mzima Kanye West featuring Ty Dolla Sign, lakini watu design ka hawakumzingatia vile, na kuna video clip ambayo Mwamba alijirecord akionyesha the way alivyo interested, lakini kama nilivyosema, respond ya watu waliona like masifa, waliona like Mwamba hayuko serious and stuff like that. Sasa hapo hapo kuna mwendelezo wa hii story, washikaji zangu. Masaa machache yaliyopita mtu mzima Rick Ross amerudia tena kujirecord video clip na akiendeleza kuwa interested, na anachokisema anamaanisha kwamba anahitaji kumsign mtu mzima Kanye West kwenye record label yake ya kuitwa Maybach Music aka MMG. Na ukijaribu kusikiliza hiyo video clip ya mtu mzima Rick Ross, unaona kabisa Mwamba anajiamini big time. Anakuambia kwamba yeye ni msanii, kwa hiyo anajua kila kitu kuhusiana na masuala ya ubunifu, sanaa and stuff like that. And ameweka bayana kwamba in case mtu mzima Kanye West akakubali, atasimamia kampuni ya mtu mzima Kanye West ya kuitwa Yeezy. As you know, hii ni kampuni ya mtu mzima Kanye West ambayo inajihusisha zaidi na masuala ya mitindo pamoja na ubunifu. Kuna mavazi ya kila aina katika hii kampuni ya Yeezy. So let's wait and see. Yeah, mtu mzima Kanye West atakubali hii ofa kwamba awe signed kwenye record label ya mtu mzima Rick Ross, MMG, Maybach Music, au atakubali kwenda kwa mtu mzima Jay-Z kwa sababu wote wana idea moja ya kumanage shughuli za Mwamba. Na hayo yote yamekuja kwa sababu wiki iliyopita iliripotiwa kuwa Kanye West alipanga kuachia albamu yake mpya, na hiyo ilikuwa ni Oktoba 13 ya mwaka huu, ambapo albamu hiyo ilitajwa kuwa na ngoma za Kanye West za takriban miaka 5 iliyopita, lakini wasambazaji wengi wamekuwa wakiikwepa albamu hiyo kutokana na zile kauli zake tata dhidi ya Wayahudi alizozitoa 2022. Of course hilo lilikuwa ni sakata kubwa sana. Kuna baadhi ya endorsement Mwamba alizikosa kuhusiana na hizo kauli zake tu tata. At the same time kuna baadhi ya makampuni yalidrop kufanya kazi na yeye. Yo, maswali ni mengi sana kuhusiana na huu mchongo, ai? So let's wait and see, maybe anything can happen. Huku tunaendelea kuenjoy na Jambo Coconut Bread. As you know, it's a weekend, ladies and gentlemen. Mkate mdogo shilingi 1200, mkate mkubwa shilingi 3000. Tuendelee kuishi kwenye bei zetu za ofa, ai? And this is Power Drop.